Karibu sana katika kipindi cha Usiku wa Mahaba, na hii ni channel yako ya Malezi TV. Mimi naitwa ZR, na kama kawaida katika mahusiano ya kimapenzi, leo tunazungumzia pale unapokuwa na mtoto wa kiume katika yale mahaba ya kumweka katika action ya kusex naye. Leo nasema na wadada mnaoshindwa kuandaa waume zenu, wapenzi zenu. Kwanza katika tendo la mlokubaliana wawili kati ya mwanamke na mwanaume, kuna wasiwasi ipi ambaye inatokea mtoto wa kike unashindwa kumwandaa mtoto wa kiume eh? Mwanaume anapenda malezi, anapenda matunzo eh? Wewe mwanamke unajiamini, mwanamke umeumbika vizuri, siwezi kukataa, mashallah. Unaanzaje kukosa kumwandaa mpenzi wako wakati amekuchagua kabisa official ni wewe ndani? Sasa iko wapi mpaka mnashindwa kumwandaa mtoto wa kike? Nataka nikuelezee kitu ambacho hukijui wewe. Mimi nataka nikuonyeshe jinsi vya kumwandaa mtoto wa kiume wakati unataka kusex naye. Hatua ya kwanza kumwandaa mtoto wa kiume, anapokuwa ametoka kazini, anarudi nyumbani. Mwanamke changamkia, kwa sababu ndo tenda yako ile pale. Sasa unashindwaje? Unaanza kumkumbatia Tena yani unamtembeza kimadoido asiumie, anajua kwamba kweli hapa nimerudi kwa mtu wangu anayenipenda. Yani kuwa mjinga, jinyenyekee kwa yule mwanaume, muulize chochote kile. Hatua nyingine ambayo unayoifuata, mwanaume anapotoka kazini yuko stendi tu, anakuwa yani yuko tayari kabisa kwa tendo, lakini anafika ndani anakuta mwanamke umekasirika, umevimba, anarudi. Sasa inabidi uchangamkie pale na kujua kwamba unamrudisha kwenye ile hali ili afurahie kabisa. Haswa nataka nikuonyeshe, unaanza yani ile unanyanyuka kimatendo mwenyewe akitoka, anashangaa, Mungu wangu, anasema huyu mwanamke ni yeye ama ni yule ambaye nilikuwa namuonaga zamani eh? Mtoto wa kike unajibi, mara umekaa style hii, mara sijui umegeuka hivi, ili mradi tu kumpa hamasa eh? Yani mpaka anajisikia raha maskini, yani sikia Mungu, mtoto wa kike mimi naona kama unapoteza hiyo bahati, alafu unakaa unalalamika eti mimi sipendwi, mwanaume siku hizi hani peti peti hivi. Umeshindwa kwa sababu kila siku wanawake mnapendwa, mnapenda sana muandaliwe na mtoto wa kiume. Mwanaume pia anafika kati anachoka, amekupata yeye kwa ajili ya nini? Simpeane raha. Sasa kwani unampa shida? Aya, mwanaume anakopo amerudi, amefika zake kitandani, yani baada ya unyenyekee umkarishe, yani yeye tumemwacha mwanaume kakaa mwenyewe, anafika kitandani maskini kaona basi atafanyaje, inabidi achukue yeye sasa aanze kukushughulikia wewe mtoto wa kike. Hii analala kitandani, unamwangalia yani nguo anaanza kusaura mwenyewe mwanaume, yani umekaa tu hivi jamani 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 eh? Unaachaje kumvua mumeo au mpenzi wako eh? Kabisa kabisa, unaona kwamba hapa hatua inayofuata inabidi mimi nianze kumvua boxer eh? Nianze kumchezea chezea zile sehemu ambazo nyeti, yani za kumpa miamko mtoto wa kiume. Ikafika kati, yani anatamani aanze mchezo, lakini bado upo katika shule ya kumwandaandaa eh? Mwanaume anasema Mungu wangu, nimechelewa kazini, kesho nadhani atakuwa anarudi mapema kwa ajili ya raha ambazo unazompa. Sasa sijui we mwanamke umetulia zako tu, unamwangalia mwanaume kavua zake kila kitu, huna mpango naye. Nisikilize mwanamke, katika tendo la ndoa, yani kama ni simba umepelekwa katika msitu, kuna Mnyama kabisa unapaswa umle kwa utaratibu. Unajua kwa utaratibu, kwa sababu umempatia mbali. Kwa pale ni wakati wako wa kuanza kumla kidogo kidogo. Sasa unakuwa unapoa na hata bali na yule mnyama huna. Ni nini inatokea mpaka unakuwa huna kabisa ile mood kabisa ya kuwa na kufanya kile kitu ambacho unachokiona kwa sasa hivi ni kizuri kabisa na burudani kwako wewe na burudani kwa yule mwanaume wako. Kwa sababu mwanaume kuna sehemu zile nyingine ambazo ukimshika, yani anapata kitu fulani, msisimuko. Kuna wanawake, Yani mimi kiufupi napenda kuna sehemu ambazo za mwanaume napenda sana kumshika. Yani hiyo piga huwa. Lakini kuna wengine hawapendi hata kumshika ndevu, eh? Yani tena zile uchebe jinsi unavyomshika, yani mwili wangu unajisikia burudani sasa, nakosa uchebe, eh? Mshike zile sehemu nyingine ambazo unaziona kwamba hizi zitakupa hamasa kabisa, eh? Sawa, asante kwa kufuatilia na kuungana na sisi na kipindi chetu ambacho ulichokuwepo unakisikiliza ni Usiku wa Mahaba. Unaangalia channel yetu pendwa Malezi TV. Mimi naitwa ZR. Usikose kusubscribe kupata data zetu zote na kupata.